Sasa ni Kivumbi Extra.
Naam.
Kivumbi Extra tukiwa nao Azam TV.
Ndio.
Lakini kama nilivyokuambia, tunaye Ally Kamwe, Ali Shabani Kamwe katika line. Ali, bila shaka ulikuwa unatusikiliza na eneo ambalo tumefika, tulikuwa weekend hii tulikuwa tuna swala la point zile zilikuwa zinazungumzwa sana hili. Sijui unataka kulizungumza hili?
Yes, nilikuwa nataka nichangie kidogo hapo ambako alikuwa ameanza kuelezea kaka yangu Anwar.
Ndio.
Na akasema kwamba hatua za awali hizi hazina pointi yote, ni kama magoli tu yale hayahesabiki na nini. Kimsingi nafikiri labda amechanganya kitu kidogo tu kwenye hizo point. Ni kama ambavyo sasa hivi mtu akikwambia Young Africans kitendo cha kuingia hatua ya makundi tayari ni garantii dola 700,000, kitendo cha kuingia hatua ya makundi.
Ndio.
Maana yake hata kwenye point, kitendo cha kufika kwenye point, kufika kwenye group stage, kitendo cha kufika kwenye group stage tayari umejihakikishia, hata kama ukimaliza nafasi ya 4 kwenye kundi, umejihakikishia kwenye Champions League kupata alama. Na ndio maana watu wanasema hizi hatua za awali, ukicheza, ukifuzu hatua ya makundi, kuna alama unaipata kwa kuwa tu kwenye lile kundi, haijalishi utakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu au wa nne. Hivyo hivyo kwenye fedha. Fedha ukicheza, ukiingia tayari una garantia ya dola 700,000 ambayo unaipata kwa kuwepo kwenye makundi. Ukishika nafasi ya pili ukienda robo finali, ile fedha ndiyo inaongezeka. Ukitoka pale nafasi ya tatu kwenda ya nne, ile fedha ndiyo inashuka. Hivyo hivyo kwenye point. Ukicheza hatua za awali vizuri, ukaqualify kwenye group stage, tayari una uhakika wa point kwa kuwepo kwenye hatua ya makundi. Pointi zinaongezekanaje? Ni wewe unamaliza vipi kwenye kundi. Ila ukitoka pale ukawa wa nne, tayari una alama yako. Kwa mfano kwenye Champions League tayari una alama yako moja ambayo unaingia nayo pale, itakwenda kuzidishwa mara 5 kwa mujibu wa ile hesabu za miaka 5 na renki za CAF. Kwa hiyo si kweli kwamba hatua za awali pointi hakuna umuhimu. Unatengeneza point kwenye hatua hizi za awali kwa kuingia hatua ya makundi. Nafikiri hapo ndiko ambako haitakiwa Anwari apaweke vizuri.
Na nilikuwa naelekea huko Kamwe.
Kwamba unapofika hatua ya group stage. Ulisema kwamba hii hatua ya awali hamna kitu, wakati kiuhalisia hicho kitu unakitengeneza kwenye hatua ya awali.
No. Nilikuwa sijamaliza Kamwe.
Basi sawa, shukrani bwana.
Ya, nilikuwa sijamaliza. Na nilikuwa namwambia hata Nasri hapa kwamba ukishaingia makundi tayari una pointi moja, kwa sababu hata ukimaliza wa mwisho matangazo kama yameingia hapo unakuwa na alama moja.
Point moja.
Lakini
Maulid ni hivi.
Kwa hiyo Ali, tunakubaliana hapo, ukiingia makundi una alama moja tayari.
Hatua za
Sasa hayo makundi shehe, uingie tu kama watoka ardhini unakuja duniani huku. Hiyo makundi unaingia kwa kufanya vizuri kwenye hatua ya awali. Maana
Lazima ushinde hatua ya awali, unakwenda raundi ya kwanza. Ya kwanza unakwenda makundi.
Sawa.
Ndio maana hiyo pointi moja Azam hana shehe.
Ya, kwa sababu haja qualify kwenda kwenye makundi.
Lakini hajashiriki makundi.
Kwa hiyo hatua ya awali muhimu.
Kwa hiyo hatua ya awali ni muhimu, tunakubaliana.
Kwa sababu ina count point kwenye group stage pale.
Basi sisi tunakushukuru sana Ali Shabani Kamwe. Na kikosi kimesharejea Dar es Salaam?
Kikosi kimesharejea Dar es Salaam na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Leo tutasafiri majira ya saa 9 kuelekea Mbeya. Mchaka mchaka wa ligi umeanza Maulid.
Ndio.
Na tuna mechi tatu hapa zinafuatana. Tuna mechi na Ken Gold siku ya Jumatano.
Ndio.
Jumapili tutakuwa na mechi nyingine dhidi ya KMC. Alhamisi ijayo inshallah tutakuwa na mechi dhidi ya Pamba. Kwa hiyo hizi pointi 9 hizi ndizo ambazo Young Africa tunazihitaji kweli kweli.
Mnazihitaji.
Kwa hiyo hadithi ya Champions League tumeshaifunga mpaka hatua ya makundi itakapopangwa. Sasa hivi akili yetu nguvu tunaihamisha kwenye ligi kuu ya NBC, na Jumatano inshallah tumie fursa hii kuomba mashabiki wa Young Africans pale Mbeya kujitokeza kwa wingi kabisa, kwa sababu siku ya Jumatano pia asubuhi utaratibu wa supu utakuwepo tena pale Mbeya Maulid.
Bwana.
Tutapiga supu kidogo pale Mbeya tukijiandaa na kwenda kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Tunataka twende sambamba.
Huu ndio utaratibu wenu sasa hivi, kila mnapoingia katika mikoa, supu lazima ipigwe.
Yaani tunataka mtu akiona supu awe sawa sawa kaiona Yanga hivi yani. Supu na Yanga viwe mwambata, viende sambamba. Kwa kila mkoa tutakaoenda tutakunywa supu. Mbeya supu nyingine Jumatano inshallah, na tukijiandaa na mchezo huo dhidi ya Ken Gold. Timu yote iko kamili na tutaondoka leo majira saa 9 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Mbeya.
Ndio. Basi imeisha hiyo Ali Shaban.
Basi shukrani.
Asante.
Sawa, mimi Maulid nimalizie katika hii.
Ndio.
Kwenye hatua ya sasa, kwenye hiyo tulikuwa tunaongelea CAF Champions League ambayo bingwa anapata alama 6 na yule wa mwisho kwenye kundi anapata alama 1 ambaye tayari ameshafuzu kwenye makundi kama alivyoongea Kamwe, tayari Yanga hapa na alama 1.
Ndio. Moja.
Lakini kwa upande wa shirikisho bingwa anapata alama 5. Sawa eh? Alafu mshindi wa pili alama 4, nusu finali alama 3, robo finali, lakini wa mwisho kwenye kundi ana nusu alama, ambao hivi sasa tunavyoongea Simba mpaka hivi sasa baada ya kuingia kwenye makundi ana nusu alama mpaka hivi sasa. Kuziongeza ndio ina depend na yeye subiri nimalize hapa.
Mimi kuna kitu nataka nikuulize Anwar.
Yeye ataishia alama atakusanya alama ngapi au kwenye nafasi ya ngapi katika kundi lake na kuelekea mbele mpaka robo, nusu au finali. Lakini kwa hivi tunavyoongea, ukiangalia katika ile CAF ranking, Simba katika Tanzania sasa Simba anashika nafasi ya 7 akiwa na alama 39, wakati Yanga iko nafasi ya 13 na alama 31. Kwa hiyo sasa tena mwisho wa msimu au baada ya mashindano haya kuisha na Simba sehemu ambayo Yanga ataishia ana point 39.
Simba na pointi
Yes, akiwa nafasi ya 7, wakati Yanga na point 31 akiwa na nafasi ya 13. Kwa hiyo mwisho wa msimu wa mashindano haya ya CAF tutajua sasa wote wamevuna alama ngapi na yes, na nani anasogea wapi kuelekea msimu ujao.
Ndio. Mwisho wa msimu. Kadiri unafanya vizuri na pointi zinaongezeka.
Na wewe unazidi kupanda pia.
Simba na ngapi alama?
39.
Yanga?
31.
Du.
Unasemaje?
Mbona kama aisee, haya mambo yanahitaji utulivu sana.
No, kilichomsaidia Yanga ni kwanza finali.
Kwa nini? Kwa nini? Kwani wewe umeona huko alama ngapi?
Mimi jana nilivyokuwa naona huku kwamba sijui huyu akishinda atampita, huyu akimpita, nilikuwa naona vitu vipo close sana, yani kumbe bado mnyama yupo mbali kidogo.
Mnyama ushiriki wake wa
Kuna wengine walisema Simba na 31 point, Yanga na 29 sijui moja tu.
9 sijui, yani tofauti ilikuwa inaonekana ni alama moja.
propaganda hizo bana.
Haya, basi sisi tunapokea. Bana, tuko na Azam TV hapa ndio, na kabla tujaangalia sasa kombe la shirikisho barani Afrika, ndio ambako tunakwenda nyama Simba na yakiunguruma hapo jana dhidi ya Ahli Tripoli ya kule Libya.
Nyama Simba
Bana, pamoja na mabuludu wao, watu wamepigika hapa
Pamoja na Babululu kukagua uwanja kama refa, kukagua nyavu kama kibendera, kufanya kile alichokifanya, aliondoka kichwa chini.
kama refa. Ndio. Ndio. Aliondoka kichwa chini.
kutangulia kufunga bao,
Na wakati anaondoka alimfuata Shomari Kapombe, wakawa wanateta jambo.
Akamwambiaje? Kuna jambo alikuwa analiteta.
Inawezekana alikamwambia ndugu yangu umeupiga mwingi, inawezekana.
au akawa anamwambia jamaa mpo kama nyuki.
Kwa Baba Esther, kwa tukimuuliza Baba Esther kile ambacho amezungumza anaweza akatuambia.
Na surprise ilikuwa kubwa. Watu wamelala sana uwanjani jana.
Ndio. Bana, kutoka Azam TV bwana wanaendelea kutukumbusha bwana, ligi mbalimbali kama mnavyojua zinaendelea, hasa.